Urafiki wangu na Victor Wanyama ni kuwa mimi namfahamu, nilikuwa namfahamu, yani tulikuwa hatujuani bado moja kwa moja, lakini nilikuwa namfahamu kwa kipaji chake cha kucheza mpira wa miguu, na nilikuwa niko proud na jinsi ambavyo ninavyotoaga mifano ya tukiwa tunaongelea mambo ya michezo. Nilikuwa namtaja sana katika mifano yangu. Kwa hiyo ilikuwa hatujawahi kuonana naye pia, nikajikuta naye pia ni mshabiki wa nyimbo zangu sana, na ni mtu ambaye anapenda hata vipindi vya kipindi cha Mkasi na vipindi vingine vya kutoka Mkasi TV, alikuwa anapenda sana kwa jinsi ambavyo tulivyokutana. Lakini mtu ambaye tukutanisha mimi na Victor ni Kerry. Yeah, Kerry ni mtu ambaye ametukutanisha na tukashangaa tu ni chemistry ambayo ipo, yani tumeelewana kwa muda mfupi na tumeelewana sana, yani kwa jinsi ambavyo jinsi alivyolelewa labda kitabia na mimi nilivyokaa na kitabia vyangu ni tume link, tumeweza kubond hiyo chemistry. So alikuja na amekuja kwa ajili ya mapumziko, akawa amekuja na ndugu zake wengine ambao ni kaka zake au tunaweza kusema ni wadogo zake wengine, kaka yake na wadogo zake, na tumekuwa pamoja kwa sababu Kerry ndio alikuwa ametulink na baada ya hapo tukawa tumeendelea kuwa washikaji na tumeongea mambo mengi sana, na unavyojua tena ni vijana ambao tunataka kusogea mbele zaidi. Kwa hiyo tumeongea vitu vingi na kuhusu business na maisha ujumla, jinsi ya kujiongeza katika maisha na kuviboresha vipaji vyetu, unaona. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa nadhani vitu vingi vitatokea zaidi kutokana na kufahamiana na kujuana hivi ambavyo tupo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana heshima, ni mtu ambaye ana discipline, yani ana discipline, ni mtu ambaye anajua kuishi na watu, na kama alivyosema yeye kuhusu mimi, na mimi naweza kusema hivyo hivyo tu, hana mambo mengi, ni mtu ambaye yuko focus na uhakika atafika mbali zaidi ya hivi alipofikia sasa hivi, kwa sababu haya mafanikio aliyomfanya amefikia hapa alipo ni kwa jinsi ninavyomuona na nilivyokuwa namsoma ni hayajamchanganya, yani ni kuwa anahitaji zaidi, yani ana kiu ya kupata mengi zaidi ya haya. Kwa hiyo naamini kwa kupitia urafiki wetu na tunaweza tukafanya mambo mengi makubwa ambayo yatawafaa na watu wengine pia. Naweza kusema hivyo tu.